Bwana kwema?
Kwema kabisa.
Ndio.
Mchezo umemalizika mkiwa mmepoteza bao 2-0. Mchezo kwako ulikuwaje?
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama mchezo. Kwa hiyo hiko ndo cha kwanza. Cha pili, upande wa matokeo, mpira una matokeo matatu. Kuna kushinda, kudraw na kupata, kuna kufungwa. Kwa hiyo sisi tumeyapokea matokeo haya, tunajipanga kwa ajili ya mchezo mwingine utakao kuja.
Mchezo huu wa Simba umeonekana katika kipindi cha kwanza mkiwa mmekuja tight sana, wote mlikuwa nyuma mnafanya blocking na mna place vizuri. Kipindi cha pili mmekuja na kupoteza kwa bao 2. Nini ambacho kilitokea kwa timu yenu ya Mashujaa?
Unajua mpira una vipindi tofauti tofauti. Mwanzo tulijitahidi kudominate, tukaweza ku control game, lakini kipindi cha pili tumefanya mistake, wenzetu wamezitumia, basi ndio game imeisha hivyo. Lakini sio kwamba labda ilikuwa kuna matatizo makubwa sana, hapana. Tumefanya mistake, wao wameweza kuzitumia, wameviconvert kuwa goli. Kwa hiyo ndio maana tumepoteza mchezo.
Approach ya Mashujaa ilikuwa ni kushinda, lakini tumeona baadhi ya mechi hapa mmeshinda mechi kadhaa, lakini hii mechi mmekuwa mmepoteza. Nini approach yenu katika ligi?
Sisi mchezo huu umeshakwisha. Kama mchezo huu umeshakwisha, ina maana tunaenda kujiandaa na mchezo ujao. Tumeshausahau huu kwa sababu tayari hatuko nao tena. Kwa hiyo tunajiandaa kwa ajili ya mchezo ujao wa ligi na tunawaahidi mashabiki wetu na wapenzi wetu kwamba mechi zinazokuja tunahitaji kila mechi tuweze kupata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo hatuna cha zaidi ya hicho, tunajipanga kwa ajili ya michezo mingine itakayofuata.
Unadhani baadhi ya wachezaji kutokuwepo kama Lusajo imefanya delay ya timu?
Kila mtu kwenye timu ana msaada wake, lakini mwalimu mwenyewe anajua nini ambacho anakifanya kwenye kila mchezo. Kila mchezo mwalimu anakuwa na approach yake. Kwa hiyo kama wachezaji wengine wamekosekana na imani, mwalimu alikuwa anajua nini ambacho anakifanya na atawaandaa kwa ajili ya mchezo mwingine utakaofuata.
Kwa kumalizia, mnaelekea mapumziko, unadhani itakuwa nafasi nzuri kwa nyie kujiandaa na kwa ajili ya michezo mingine ligi kuu?
Tunaenda kujiandaa. Tunaenda kujiandaa na tutajiandaa vizuri kwa ajili ya kupata matokeo katika michezo yetu iliyobaki. Kwa sababu asante sana.
Shukrani sana.